Tumeona rais ameitana mkutano wa magavana pale State House. Ameita magavana wa Central Kenya wapange kazi. Magavana wote wakaenda kwa shughuli ya mahospitali, ile haina dawa, ile barabara ya county haijajengwa. Akakutana na magavana wa Central Kenya hapo State House. Gavana wa Nyeri amekataa kwenda. Ameitwa na rais, amekataa kwenda. Na rais haitani sababu ya siasa. Rais anaitana wapange kazi. Gavana akasema hawezi enda. Nyinyi ndio mlisema asiende. Gavana akiitwa na rais wapange maneno ya maendeleo ya Nyeri, anafaa kwenda ama hafai kwenda? Si anafaa aende? Wapange kazi, sababu sio siasa. Kwa hivyo tunaambia gavana wetu, sababu sisi ni watu wa Nyeri, akiitwa na rais next time aende wapange kazi. Mambo ya siasa kando, kazi kando, sababu hospitali yetu hapa Nyeri haina dawa. Ama iko na dawa? Haina. Akiitwa anaenda kwa rais, wanapanga kazi, sababu kwa wakati huu rais ni mmoja, hakuna rais mwingine. So tunauliza gavana, wewe wacha mambo ya mbaya mbaya, hakuna kusema mambo ya kama mbaya mbaya kila wakati. Enda panga kazi. Ukipanga kazi, sisi watu wa Nyeri tuko sawa, lakini sio unaitwa na rais mupange mambo ya hospitali ya Nyeri, mupange mambo ya industrial, county industrial park, unakosa kwenda. Next time we want to see you seated together with the other governors discussing development agenda of our county, because you are our governor, and when the president calls you to discuss matters development, we want to see you representing us as the people of Nyeri, sababu sisi ndio tulikuchagua and you are supposed to represent us as our governor. Ama nyinyi mnasema aje? Tutofautishe kazi na siasa. Kazi kando, siasa kando. Akienda kwa rais, wa discuss mambo ya kazi. Aende huko kwingine, wakitaka kudiscuss siasa, sisi hatuna shida. Tukienda hospitali tukute dawa, sisi tutakuwa sawa. Ama mnasema aje? Kwa hivyo governor, upokee ujumbe wetu kwa heshima. Tunataka kukuona next time ukiitwa na rais, unaenda unakaa hapo una discuss maendeleo ya Nyeri, sababu wewe ndio governor na hakuna governor mwingine. Vile vile na tunakuheshimu kama governor. Vile tu tunataka kuona ukiitwa unaenda mnaongelea mambo ya maendeleo, sababu sisi kwa saa hii tunataka tukienda hospitali tunakuta dawa, bara yote ya county inatengenezwa, lakini tutaki tena kuona wewe unaitwa na rais unasema huko mambo ya scout. Mambo ya scout wachia deputy governor. Mambo ya hospitali ndio iko na muhimu saa hii. Mambo ya scout wachia deputy governor ama MCA.